One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Leo tuko kwenye sherehe, tuko kwenye party kubwa na hawa naona ni watoto wa jirani. Na ukiangalia kwenye chati zao huku nyuma zimeandikiwa watoto wa jirani. Tunakuja kupiga mastori na wote kwenye mic juu kama juu nyuma kamera director sake na kufanya make. Mambo vipi?
Poa brother.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mwingine anasemaje?
Fresh.
Naona unashika shika vitoto vya 2000, sio bwana?
Shosho.
Unaitwa nani vile?
Chaz.
Naona umevaa Fisi Boss huku nyuma imeandikwa watoto wa jirani. Maana yake nini?
Maana yake nini? Sisi ni watoto ambao tumelelewa na mama wa jirani.
Mama wa jirani. Au sio bwana?
Au sio?
Ndio maana yake mkono hata mtie jezi. Na nakuona unacheza sana, labda uko kwenye kitengo gani?
Niko kwenye vibe bro.
Kwenye vibe.
Sana.
Yes, tungetamani kujua wewe ni shemeji mtu wa mtu aliyejifungua au vipi?
Mimi ni shemeji mtu tena kaka mtu.
Kaka. Unajisikiaje na hii situation iliyopo hapa kwenye party?
Nasikia shosho blaza.
Yes, mambo vipi kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na mwingine asemaje?
Fresh.
Naona unatupia kinyago fulani.
Yeah.
Na kimekufanana kabisa kaka.
Acha dharau. Acha dharau. Unaona kinyago maana kinanifanana hichi.
Yes, na leo nimekutana na host mwenzangu Jero kama Jero kwenye yake akitupia jezi ya Fisi Boss. Inakuaje kaka?
Fresh.
Yes, labda nimekuta kwenye situation unacheza na watoto 2000 madada, unajisikiaje?
Najisikia amani sana. Si unajua tupo kwenye sherehe.
Hivi ni kitu gani ambacho umependa kwenye hii party?
Kwenye hii party?
Yeah.
Nimependa kwanza kufurahi.
Yes. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona wewe ni mpole sana kakaangu? Sijakuona hata unashika mwanamke, shida nini?
Mimi nishashika shida.
Ushashika.
Kwa shida yenyewe mlikuwa busy sana.
Kwa busy. Yaani hatujakuona ya pale ambapo ulikuwa ukishika mwanamke.
Unipe muda tu niingie.
Na hii Fisi Boss inamaanisha nini?
Ndo mdhamini wetu huyu Fisi Boss kama mnavyomuona.
Ndo tajiri mwenyewe.
Tajiri mwenyewe.
Sio bwana. Hivi ni kitu gani ambacho akikufurahisha kwenye hii party ya siku ya leo?
Sidhani. Kwa maana kila kitu ambacho kipo hapa ni mimi nimefurahika kabisa.
Kila kitu kiko vizuri.
Yeah.
Labda tuende upande wa kaka. Kaka, mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Devi AKS Panamalaya.
Malaya? Hivyo hilo jina linahusiana na nini kabisa?
Maana mimi ni malaya, siangalie jinsia ya mwanaume au mwanaume au mtoto wa kike, wote napita nao.
Yaani unapita na wanaume wenzako na kamua, sio Hiyo hali ulianza lini?
Wote nakamua kabisa. Kipindi bado nipo mtoto.
Upo mtoto. Ulianza kuwashenyeta kina nani wenzako wanaume?
Siwezi nikaongelea hapo kwa sababu tupo kwenye mahojiano.
Hapa kwenye mudi. Nakuona unanyumbulika. Hivyo nadhani gharama inaweza kuwa shilingi ngapi fasta fasta hapa kwenye sherehe?
Kama ke kwa sababu ya nyingi kabisa. Hata kwa milioni 6 hivi.
Milioni 6. Hela zipo.
Hela zipo kabisa.
Ashe bwana, labda twende upande wa braza. Salama kaka.
Salama kabisa kama kawaida.
Mwingine anasema Unaitwa nani vile?
Fresh kabisa naenda. Mimi kwa majina yangu kabisa halisi mimi naitwa Kaima, lakini kwenye majina yangu ya kazi kwa sababu mimi mwana comedian naitwa Msupunyi.
Na tunaona videvu ndevu hivi.
Ya, nilikuwa kazini hapa.
Hizo ni ndevu OG au vipi?
Hizi hapa ni za kubandika tu kakaangu.
Leo shilingi ngapi kubandika hizo?
Hizi hapa nilitumia kama gharama ya 200,000, 300,000 hivi.
200,000, 300,000.
Yes, of course.
Sio bwana.
Yeah.
Na hapa kwenye sherehe tumeona umeperform kama comedian, umelipwa shilingi ngapi ama hujalipwa?
Kulipwa hii sherehe kwanza ni ya brother yangu.
Yeah.
Kwa maana mbali za hapa ni shemeji yangu. Tena kwa upande wangu pia tena ni brother, ni shemeji yangu pia ni dada yangu.
Yes, basi mpatie neno moja mme wa dada yako ama tuseme shemeji yako aliyoko Marekani.
Ya, niwaambie kwamba tupo pamoja sana na niwaambie kwamba huko kuna vibe kama yote, yani kitu ni nyama tu, ni nyama tu, ni nyama.
Ni unyama sana, tunazidi kutaradadi.
Yaani Yani aendelee kufanya hivi hivi hata itatufaidisha mambo mengi sana.
Yes, labda twende na CEO wa group hili la watoto wa jirani. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona hauna vibe kaka, labda upo kwenye muda vipi?
Hamna, mimi nipo kwenye vibe.
Jina lako hivi unaitwa nani?
Mimi kwa jina maarufu naitwa Punye kama Punye.
Punye kama Punye. Lakini watu walikuwa kuzoea kama comedian namna fulani, lakini leo tunakuona uko kawaida kabisa.
Yani leo sikuperform kwa sababu mimi ndo nilikuwa msimamizi wa sherehe hii hapa.
Yaani ndio ulikuwa msimamizi.
Na ndio maana sikuperform kivile yani.
Yes, na tumeona watu wameselebuka, watu wamekula, wameenjoy, wamejilamba, madada wapo. Sijui umegharamikia shilingi ngapi kwenye sherehe leo?
Yaani tuseme sherehe mzima kabisa kuanzia mavazi, chakula, yani kudoda pikipiki, yani tuligharimu kama milioni 2.
Milioni 2.
Kwa sababu tulianza kusherekea mtoto kuzaliwa tu na tukaanza. Yaani hadi mzazi aje kutoka kisha kuwa kama siku 4 hivi.
Nashukuru sana kwa kukupata wewe kiongozi wa sherehe ya siku ya leo. Labda Santa Mary amekujua shilingi ngapi?
Santa Mera, yeye tulimpa shilingi 35.
Yeah.
Ndio tulimpa kabisa.
Yes, na ni kitu gani ambacho haukupendezwa nacho ama ni changamoto ambazo zilikukuta kipindi unasimamia hii sherehe ya siku ya leo?
Yani hapa kuja kwa changamoto yoyote kabisa. Mbaya, zote ni nzuri tu ya kwa sababu imeenda vizuri kabisa.
Ila sherehe imeenda vizuri kabisa. Tunamshukuru mashallah kwa kuwa anasema sherehe yetu imeenda vizuri na watu mpaka sasa hivi kuna vibe hatari. Labda tuende kwa admin wa group. Admin, mambo vipi kaka?
Fresh.
Narudi kwako tena. Mbona unapoa kakaangu, ongea.
Mimi sio kwamba nimepoa, nilikuwa nakusikilizia.
Kwa nisikilizia namna fulani vile.
Ya. Ya.
Na wewe sijakuona hata huko na mwanamke unanyumbulika kidogo, shida nini?
Sina mademu amezingua.
Amezingua.
Ya.
Vipi wewe una demo wewe?
Mimi sinaga demu. Mimi nipo single.
Una kademo.
Na miaka 2 sasa hivi nipo single.
Mbona wewe ni kijana ambaye umejaza kila maeneo, mwili unao nini, urefu nini, na naona una kidawa. Hii dawa maana yake nini?
Hii ni dawa inasaidia uume wa mwanaume.
Uma mwanaume kwa nini?
Yaani hii ni dawa ambayo inasaidia mwanaume, kama ulikuwa unapiga kamoja, unapiga tatu.
Yes, One Day Yes TV tunakwenda kuomba uipatie hata neno la mwisho.
Kwanza nakubali sana. Nakubali sana director wangu Sake. Nakubali sana mwanangu kama wewe hivyo yani.
Yes. Sasa neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Mimi ni mshabiki wa One Day Yes. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi mashabiki wa One Day wanazidi kuwakilisha, yani kufuatilia kifupi ndo jambo muhimu kwangu.
Okay, ni mtangazaji wako Diju kama Diju, ukitaka mwite Prince Ali, ni mtu akili nyingi, na leo tulikuwa kwenye party, tulikuwa kwenye sherehe, tulikuwa nafanya mkeka kama na hivi. Na hapa nakwenda kumaliza, nafika kileleni kwenye kama huja subscribe, fanya subscribe, like na comment channel ya One Day Yes TV. Nyuma kamera director Saki ambaye ametuweka hapa na tunazidi kufanya makubwa. Kama huja subscribe, subscribe bwana, kuna mambo mengi makubwa tunakuletea, comedian, wasanii wapo kwenye Nyarugusu, wanakwaya, waimba gospel, kila aina, kila rika utazipata hapa One Day Yes TV. Na ni Diju huyu hapa nazidi kufanya makeke. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.